Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongelee habari za Yesu wa kweli. Hebu fungua kitabu chako, nataka tuende haraka haraka kwa pamoja. Luka sura ya kwanza mstari wa 26, 27, 28. Nataka tusome wote kwa pamoja. Biblia inasema maneno haya. Mwezi wa sita, ya kwako inaandika hivyo eh? Amen. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Wa sita. Malaika akatuma, akatokea mbinguni, sawa sawa jamani, eh? Akaambiwa nenda kwenye mji mmoja unaoitwa Nazareti, pale pana jambo uende ukaseme. Sasa malaika anaondoka mbinguni, sasa anakwenda katika mji ambao ametumwa. Mstari wa 27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo alikuwa Mariamu. Sasa malaika Mikaeli anatumwa, nenda Nazareti, kuna binti mmoja jina lake ni Mariamu, nenda pale. Mstari wa 28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepata neema, Bwana yu pamoja nawe. Ghafla yule mwanamke akafadhaika fadhaika kidogo, akasema, salamu hii inamaanisha jambo gani? Mstari wa 30, malaika akamwambia, usiogope, usiogope, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Mstari wa 31, tazama utachukua mimba. Sikiliza vizuri, malaika anasema sasa, hii ni habari kutoka wapi? Mbinguni. Habari kutoka wapi? Mbinguni. Mariamu anaambiwa, sikiliza wewe Mariamu, sasa wewe Mariamu utachukua mimba na utazaa mtoto. Hatakuwa mwanamke, hapana, atakuwa ni mwanaume. Yeye huyo mtoto atakuwa ni mwanaume. Jina lake huyo mtoto atakapozaliwa utamuita ni Yesu. Sikiliza nikwambie, malaika alipotoka mbinguni alikuja na jina. Hey, jina la Yesu alikutengeneza Kariakoo, hapana, wala sio Nazareti, hapana, wala sio New York, hapana. Lilitoka wapi? Mbinguni. Pamoja sana, mbinguni. Malaika alikuja ana jina. Amen, amen, amen. Maana yake ni kwamba ile jina halina mbadala, maana yake halibadiliki, halichakachiliwi. Yaani yeye ni original. Likitoka ile limetoka mbinguni likashuka. Malaika anasema yule mwanaume yule jina lake sio Yusufu, hapana, sio Isa, hapana, jina lake ni Yesu Kristo. Now be careful. Mtu anasema tumebadilisha jina lake, siku hizi tunamuita Isa. Wewe ni nani? Kwa mamlaka gani? Kwa uwezo gani wa kubadilisha jina lililotoka? So point namba moja, jina la Yesu halibadiliki, halina mbadala, halina alternative, yenyewe ni Yesu peke yake. Amen, amen, amen. Sio kama mnaelewa. So usijaribu, usishawishike kubadilisha lile. Kabla mtoto hajatungwa mimba lilishapangwa, jina lake lilipangwa kabla mimba haijaingia. Nafikiri unanielewa. Sasa baadaye akamwambia huyo mtoto atakuwa mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Now listen, sikiliza sasa, sikiliza sasa. Mstari wa 32. Biblia inasema hivi, huyo atakuwa nabii, mtume. Eh? Hey, hey, hey. Malaika anasema hivi, huyo mtoto atakapozaliwa yeye ataitwa Yesu, maana yeye atakuwa mkuu. Kuna mtu anasema Yesu nabii. Wewe nani kakwambia? Nani kakwambia? Yesu mtume. Nani kasema? Sikiliza vizuri. Maana yeye atakuwa ni mkuu, ataitwa mwana wa aliye wapi? Sikiliza nikwambie, Issa Sio. Biblia inasema hivi, yeye huyu atakuwa ni mkuu, lakini ataitwa mwana wa aliye wapi? Juu. Haijasema mwana wa Mariamu, hapana. Haijasema huyo ni wa kwenu, kaeni naye, hatumtaki, hatusaidii. Nataka kuweka mambo sawa ili unielewe. Yaani yeye jina lake limetajwa Yesu, ataitwa mwana wa aliye juu. Ukisema mwana Mariamu umekosea. Ile ilikuwa ni njia tu. Kwa hiyo ukipita njia Kariakoo unatoka Kariakoo. Ukiita njia Tandale unaitwa Tandale. Ukiita njia Ungindoni unaitwa Ungindoni. Ile ilikuwa ni njia. Biblia inasema yeye ataitwa mwana wa aliye wapi? Juu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Pale kwenye kiti cha enzi yeye atakaa. Akikaa yeye hapana wa kumtoa. Akikaa yeye hakitikisiki. Yeye ni Yesu. Hebu muulize yako, kwani unaelewa? Nasikia moto unawaka kama nile kwenye paki kwa haraka haraka. Sikiliza. Atamiliki nyumba ya Yakobo kwa maana ya Israeli. Sawa sawa. Hata atamiliki nyumba ya Israeli hata milele. Maana yake ni kwamba, sikiliza, yeye hakuna mwanzo, hapana mwisho. Akishakaa amekaa, waache waseme, waache wapake, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Kuna mtu anaelewa anachoongea? Kuna mtu anaelewa anachoongea? Sikiliza vizuri. Oh, kuna nabii wa mwisho. Wewe katoka wapi? Atamiliki nyumba ya Yakobo sasa na hata atakuwa ni mfalme, ataketi kwenye kiti cha baba yake nani? Daudi. Daudi alikuwa nani? Mfalme. Kwa hiyo Yesu ataketi kwenye kiti cha nani? Cha Daudi baba yake ambaye ni mfalme. Maana yake ni kwamba haukai kwenye kiti cha mfalme kama wewe sio mfalme. Hapana, unaketi chini. Wewe uketi kwenye kiti cha mfalme mpaka mfalme. Maana yake ni kwamba Yesu akikaa pale, yeye ni mfalme. Kakae kwenye kiti cha Samia uone. Kakae uone. Kama nafikiri natania. Kakae uone. Hata kugusa tu ugusi. Bwana Yesu asifiwe. Kakae kwenye kiti cha Malkia wa Uingereza uone. Ugusi. Sasa Biblia inasema hivi, huyu jamaa atakuwa ni mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, atatawala Israeli yote na atakaa kwenye kiti cha ufalme cha baba yake Daudi pale pale. Maana yake sasa akae kwenye kiti cha mfalme ni mfalme, akae kwenye kiti cha malkia ni malkia, akae kwenye kiti cha spika wa bunge ni spika wa bunge. Maana kama sio wewe hukai, maana hutoshi. Ndio maana Biblia inasema kwamba yeye ni mfalme, maongeo ya enzi yake hayana mwanzo, hayana mwisho. Sijui kama unanielewa. Kama nimeingia kwenye moyo wako. Sasa tuendelee kidogo. 34. Mariamu anashangaa shangaa. Hivi haya maneno gani haya? Mbona mimi sielewi? Mimi sasa. Malaika akamwambia tulia. 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako. Roho Mtakatifu atakuijilia juu yako, na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu ya hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani? Nauliza hivi, mwana wa nani? Sasa Isa bin Maryam sio mwana wa Mungu. Hii tunaongea habari tofauti. Jamani, mnaelewa nini?
Nimesema ataitwa mwana, yule anaitwa Issa bin Mariam, sio Isa mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunaongelea sasa mambo mawili tofauti. Kwa sasa nataka unielewe, ukisikia watu wanasema sisi Yesu tunamuita Isa, huyo ndio Yesu wao. Lakini wakati sisi anaitwa mwana wa Mungu, wakati sisi anaitwa mkuu, wakati sisi anaitwa mwana wa aliye juu, wakati sisi ni mfalme. Si kama nielewe. Si kama nielewe. Simama juu. Simama juu kama nielewe. Simama juu kama nielewe. Inua mkono wako kuume. Inua mkono wako kuume. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mpatanishi wa kweli, na kuomba Baba, kwa kupitia Roho wako Mtakatifu, yule ambaye alimjilia Mariamu akapata mimba akazaa mwana wa Mungu, naomba Roho Mtakatifu yule yule anisaidie ili kujua ukweli wa Yesu Kristo niliyemwamini, nisidanganywe tena, bali nikajue ukweli ndani yangu ukabubujike kama maji ya kwenye mto, nikastawi, nisinyauke, bali nikachanue na kuzaa matunda majira yote, nyakati zote, kama mti uliopandwa kando kando ya maji, hauna kiangazi, hauna kipupwe, majira yote unazaa. Roho Mtakatifu nisaidie, ukweli huu uingie ndani yangu, nipate kujua bila mashaka, bila wasiwasi, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Watu wakasema